Asante mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Hii ni Morning Trumpet na uamuzi wako ni mzuri kabisa Jumatatu ya leo, na nilikudokeza mapema kwamba pamoja na kwamba tutazungumza masuala ya uchaguzi na tathmini kwa ujumla wake, uchaguzi mdogo uliofanyika jimbo la Kinondoni na kule Siha na zile kata 8, lakini pia tutakuwa na nafasi ya kutafakari mchango wa sekta binafsi katika ukuaji wa elimu hapa nchini Tanzania. Hapa studio tayari ninaye Njama Salum. Njama Salum ni afisa mradi kutoka taasisi iliyopewa jina la Teachers Junction. Karibu sana bwana.
Asante sana Faraja.
Teachers Junction.
Ndio.
Nikisema kwa Kiswahili njia panda ya walimu, japo si vizuri kutafsiri majina.
Yeah, makutano ya walimu.
Makutano, sio njia panda.
Yeah, makutano.
Sijui utayaita makutano.
Yeah.
Karibu sana. Labda tunataka kujua nafasi ya taasisi binafsi au sekta binafsi kwa ujumla wake katika elimu, sio?
Yeah. Ndio.
Teachers Junction, kabla hujaniambia inafanya nini, hebu tuifahamu kwa ufupi.
Yeah, actually, Teachers Junction ni taasisi ambayo imeundwa na vijana wa Kitanzania ikiwa na malengo ya kuweza kusaidia serikali na taasisi binafsi kwenye swala zima la elimu kama jinsi ambavyo mada ilivyo. Kwa maana ya kwamba tulijaribu kukaa tukawa tunaangalia vitu vifuatavyo, kwamba serikali inazalisha walimu kupitia vyuo vya serikali. Ikishazalisha walimu kupitia vyuo vya serikali, wale walimu wanapata ajira kwenye shule za serikali. Lakini bado tuna sekta binafsi, tuna shule za watu binafsi. Hizi shule za watu binafsi hata zikianzisha vyuo navyo wanapewa posti za serikali na wanapata posti kupitia serikalini. Je, hizi shule za watu binafsi wapi zinapata walimu? Tukagundua kwamba njia pekee ambayo wao wanapata walimu ni kwa kusubiri mtu aje ofisini kwake alete barua ya maombi, huyo ndo ambaye anaweza kumsaili. Tukaona kwamba hapana, sasa hivi tunakuwa sekta binafsi inakuwa, shule za watu binafsi ni nyingi sana. Kwa nini tusiwe na eneo, na center ambako sasa huyu mtu mwenye shule binafsi akiwa ana shida na mwalimu, ameanzisha shule yake, ama mwalimu amekuja ameacha kazi ghafla, aidha amefariki, aidha anaumwa, aidha anahitaji tu kubadilisha kazi, yeye atatumia muda gani sasa mpaka kumpata mwalimu? Tukaona hapana, tumwekee sehemu ambako sasa anaweza kupiga simu moja kwa moja ama akaoda mwalimu moja kwa moja kutoka kwetu. Lakini pia tukamwangalia mwalimu, ifikie hatua ambako hii sekta ya ualimu kama inadharaulika sasa, kwa sababu unakuta mwalimu ameshatoka chuoni anasubiria posti ya serikali. Kipindi kile anafanya nini? Ni mwalimu mzuri sana labda wa somo la mathematics na physics, lakini hafahamu ni wapi ambako kwa wakati huu uhitaji wangu upo. Kwa hiyo anatoka na CV zake, anatembea shule A, akitoka shule A anaambiwa sawa, tumepokea CV zako, tutakutafuta, na kwenda shule B. Anafika shule B anamwambia okay, sawa, tutakuita wiki ijayo kwa ajili ya interview, anakwenda shule C.
Na wanaambiwa hatuna nafasi.
Yeah, sehemu nyingine anafika anaambiwa hatuna nafasi. Lakini huyu alimwambia tutakuita wiki ijayo, anakuja kumuita. Akimuita anamfanyia interview ya kwanza darasani, anamwambia basi subiri, tutakupigia simu. Kupigia simu tena anakaa muda wiki mbili wiki tatu, anapigiwa simu, anaambia njoo sasa tufanye interview ya mezani. Anakwenda kufanya hiyo interview. Baada ya hapo anaambia subiri tena tutakupigia. Baadaye wanakuja anakaa chini na mkurugenzi, wanakubaliana kuhusu mishahara na namna ya kufanya kazi. Wanakuta labda mshahara ule ni mdogo kulingana na mahitaji ya yule mwalimu au kulingana na uwezo wa mwalimu. Tukasema hapana, kuna kila sababu ya kuinua hii thamani ya huyu mwalimu sasa. Ndio sasa tukatengeneza haya makutano ambako ni Teachers Junction, ambako sasa huyu mwenye shule moja kwa moja anamuomba mwalimu kupitia kwetu, ambako kuna form atajaza na kuna mahitaji ambayo sisi tutahitaji yeye aturidhishe sasa.
Kupitia kwenu. Asante Njama, nataka kuiona thamani ya mwalimu mnaiinuaje kwenye hayo makutano.
Yeah. Sisi thamani ya mwalimu tunainua kwamba huyu mwenye shule ni lazima ajue nini anachokihitaji kwa huyu mwalimu, lakini pia afahamu kwamba kama anahitaji hiki, nini thamani yake kwangu. Kwa mfano mwenye shule anakuambia anamhitaji mwalimu mzuri sana anayefundisha somo la Kiswahili mzuri sana, lakini ukimuuliza uwezo ambao ana uwezo kumlipa huyo mwalimu, Anakupa pesa ambayo ni ndogo sana. Kwa mfano labda mwalimu ambaye ana degree anakwambia mimi shule yangu ni changa sana, nitaanza na shilingi 300,000. Lakini anahitaji mwalimu mzoefu, mwalimu ambaye ana uwezo mkubwa. Lakini sasa kama huyu mwalimu hii Teachers Junction haipo, maana yake ni kwamba ataona nimeshazunguka sana kutafuta kazi. Finally ngoja tu nifanye. Lakini sasa ni kwamba anaposema ngoja tu nifanye, anaona kwamba yani mimi nina degree, nalipwa mshahara mdogo kwa sababu ni mwalimu. Kwa ile thamani ya yeye kuwa mwalimu inaanza kushuka.
Kwa Teachers Junction mnawasemea, mnakuwa wasemaji wa walimu.
Yeah, yani sisi ni kwamba tunamfanya mwenye shule sasa atambue, kwa sababu hata anapokuja kwetu, anapojaza fomu yetu tunamwambia okay, sawa, unamhitaji huyu mwalimu Faraja. Sawa, ni mwalimu ana uzoefu wa miaka 2 ama ni mwalimu ambaye ametoka chuo lakini performance zake ziko hivi. Ili huyu mwalimu wewe ukimhitaji, kwanza utampa nini? Yeye anasema bwana, mimi shule yangu iko mbali sana. Mimi siwezi kumpatia nyumba. Okay, sawa. Uwezo wako wa mshahara una range wapi? Nasema bwana, okay, mimi shule yangu ndogo sana bwana, uwezo wangu wa mshahara shilingi 500,000. Mwambie hapana. Kwa mwalimu huyu ambaye tunaye, kwa shule yako na kwa jinsi ambavyo unamhitaji, kama ukimwekea mshahara around hapa, anaweza kufanya kazi vizuri kwako. Kwa pia tunafanya yeye aone thamani ya yule mwalimu kwamba
Kwa hivyo nani mwamuzi wa mwisho wa mwalimu huyu kwenda katika shule A au B?
kwa hatua ya awali sisi kama Teachers Junction, baada ya kujiridhisha na kile ambacho huyu shule anapaswa kumpa huyu mwalimu kulingana na uwezo wa mwalimu, kulingana na shule iko wapi, kwa hatua ya awali sisi ndo tuna hayo maamuzi. Lakini wakishafikia hatua wakikutana sasa, huyu mwenye shule, kwa sababu hata mshahara hatuambii exactly kwamba nitamlipa 700,000, anasema no, mshahara wangu labda ni around 600,000 na kupanda juu. Kwa hiyo namna gani watafika kule shule, watafanya vipi interview yao wao wenyewe, namna gani watakubaliana kwenye mshahara, lakini tunaamini kile kiwango alichotuambia hakitakuwa chini ya pale. Kwa sisi sio recruitment agents kwamba lazima tukubaliane mshahara na mwajiri. Hapana. Sisi ni Teachers Networking Center, tuna provide hizo network. Tunamwambia mwalimu kwamba ni wapi anahitajika kwa kipindi kile. Yes.
Kwa ni mnatengeneza mtandao kwamba mwalimu ajue wapi anahitajika na chuo shule ijue wapi itampata mwalimu.
Yeah, actually. Ijue inampata mwalimu. Yeah.
Mnaipataje hiyo pool ya walimu?
Actually, pool ya walimu kuipata, tupo kwenye social network, lakini pia huwa tuna kwenye hii kutengeneza thamani ya mwalimu na walimu, huwa tunatembelea vyuo. Tunatembelea vyuo, tukaenda University of Dar es Salaam, tukaenda labda Mwalimu Nyerere Foundation, tukaenda kwenye vyuo vyote kuanzia vinavyomtengeneza mwalimu wa elimu ya awali mpaka yule mwalimu mwenye degree. Tunafanya visitation kuwafanya wale walioko chuoni waweze kututambua, lakini sio pia kututambua, pia tuligundua kwamba kuna wigo mkubwa sana kati ya anachosoma mtu chuoni na mahitaji ya soko la huyu mwalimu. Kwa hiyo tukaona kwamba kuna kila sababu kama tutafika kwa huyu mwalimu akiwa chuoni, mwalimu Tarajali akiwa chuoni, tukamfungulia milango kwamba soko linakuhitaji ukiwa hivi. Ili uweze kuwin hili soko, ni lazima kwanza ubezi sana kwenye content nzima ya ualimu. Lakini pia ili uweze kuwin soko sasa hivi labda ni shule za watu binafsi. Kiingereza ni kitu muhimu sana. Kuanzia mwalimu yule wa elimu ya awali, kuanzia wale wamiliki wa vile vyuo, kwamba tukimtengeneza huyu kama tuna lengo la kumsaidia, basi tusimwangalie tu kwamba ameishia form 4 akaja alisoma shule ya kata akaja kwangu kujiunga na ualimu. Sawa, lakini swali linapokuja ni kwamba unamtengenezaje wewe kama mwenye chuo ili baadaye anapotoka awe anaweza kufikia mahitaji ya soko. Kwa hiyo tunaanza na huyo akiwa chuoni, lakini pia baada ya kuwa ameshatoka chuoni bado tunamhitaji kwa ajili ya kuweza kumtanua sasa kiakili na kumpeleka kule.
Naam, hebu tugeukie kwenye hoja hii inayohusiana na hizi trophy zilizoko hapa mezani.
Yes.
Maana nilikuwa nasubiri nisikie kama utazitaja lakini huzitaji.
Ndio. Yeah.
Ni kitu gani hiki Teachers Junction mmefanya?
Actually, yeah, kweli kwenye hii pia mchango wa sekta binafsi dhidi ya kukuza amini kwenye hii sekta ya ualimu ni kwamba sisi kama taasisi ya Teachers Junction tulitengeneza kitu kinaitwa Interschools Exams and Consultants.
Inter-Schools Exams and Consultants.
Interschools Exams and Consultants. Ni nini? Kwamba tuligundua kwamba tunahudumia hizi shule, lakini pia hizi shule zinatumia upimaji wa ndani, kwa maana walimu wanatunga mitihani inafanyika ndani, walimu wanasubiri mitihani ya wilaya, ya mikoa wanafanya, kwa maana hizi shule. Lakini kusema kwamba hapana, Sisi kama taasisi tuna kila sababu pia ya kuweza kuchangia. Tunao walimu bora ambao tuna wafahamu, wanafika kwetu wale walimu bora, tuko karibu sana na taasisi ya elimu pia. Kwa tukaona kwamba hebu tuanzishe mitihani ambayo hii mitihani ina uwezo wa kuipa hii shule mwanga kwamba okay, ni vitu gani ambavyo napaswa kufanya kwenye kumwandaa huyu mwanafunzi ambaye niko naye sasa hivi. Kwa tukaja tukaanzisha kitu kinaitwa Interschools Exams and Consultants. Unaweza kuona kwa nini ni Exams and Consultants. Kwa maana ya kwamba hatukuishia tu kwenye tunampatia shule mitihani mtoto anafanya. Tukaenda mbali zaidi pia kwamba baada ya yale matokeo ya mitihani kwenye ile shule, sisi kama taasisi tunafanya nini? Tukaenda sasa mbele kwamba ni Interschools Exams and Consultants, na tukawa tunaitengeneza thamani sasa, kwa maana ya kwamba Faraja, una shule yako, walimu wamekuwa wakitunga mitihani ya ndani, lakini kwamba kuna walimu wazuri, kuna watu ambao ni wadau wa elimu. Kwa hiyo sasa ni kwamba wale wana kupitia kwa wale walimu ambao wako vizuri wanatunga hiyo mitihani. Kwa mfano sisi mitihani yetu
Kwa anayetunga mtihani sio Teachers Junction, Teachers Junction.
hapana. Mitihani iko chini ya Teachers Junction, lakini Teachers Junction hatutungi hiyo mitihani. Yaani ni ngumu sana Faraja kusema Mr. Njama ni mwalimu. Kwa hiyo
Okay, Teachers Junction mmeanzisha kitu kama shindano.
exactly.
Shindano lile ni la mitihani katika shule tofauti tofauti.
Exactly. Za watu binafsi.
Vigezo, shule gani ambazo mnazishindanisha
Yeah, actually cha kwanza kabisa ni shule za watu binafsi ambazo tunazishindanisha. Ingawa sasa hivi pia tuko kwenye hatua tunaangalia namna gani ambapo tunaweza tukafika kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuzungumza naye na kuona kwamba namna gani ambavyo hii mitihani inaweza kutoka kwenye shule za watu binafsi zikaenda kwenye shule za serikali.
kuhusisha shule za umma?
Kwa maana ya kwamba sasa hivi tunajua kwamba elimu bure, je, mchango wa sekta binafsi kwenye elimu bure ni upi?
Tuendelee sasa. Kwa hivyo mtihani unafanyika, ni shule ngapi ambazo tayari Teachers Junction mnazihusisha kwenye mashindano?
Sisi taasisi actually Interschool bado ni changa, ilianzishwa mwaka jana, ilianza kufanya mwezi wa tatu, tulianza kufanya na shule tano kuangalia namna gani ambapo tunaweza tukawa na wigo mpana. Kwa sasa hivi tumefikia kwenye shule 48 50, na tunachokifanya, unaona hizi ngao ziko tatu. Hii mitihani inafanyika kwa class 4, class 6 na class 7. Lakini nasema kwamba hapana, hawa watoto kitu gani ambacho tukikifanya? Kwa mfano sasa hivi tunasema kwamba serikali, okay, tusikaririshe watoto. Lakini je, huyu mtoto wakati anajifunza ni hamasa gani ya ndani ambayo anaipata kwenye kujifunza kwake? Tukasema hapana, kwa nini tusitengeneze kitu kama ngao, medali ambako mtoto anaziona kwenye mashindano ya Olympic wapi? Tukasema kwamba okay, tukimtengenezea hivi vitu huyu mtoto tutamjengea hamasa ya ujifunzaji yeye mwenyewe. Atatamani sana kuona kwamba siku moja ameishika hii ngao, kwa maana ya kwamba shule yake imefanya vizuri, ameweza kushinda ngao. Tunatamani kwamba siku moja aweze kuwa amevaa medali ambayo inamuonyesha kwamba yeye ni best kwenye ile shule yake. Kwa hiyo tukasema kwanza hatusemi kwamba shule ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Kila shule ambayo inashiriki kwetu inatengeneza mshindi ambaye ni mtoto ambaye tutampatia medali, tutampatia kikombe kidogo ambacho kitamtengenezea kuona kwamba nini umuhimu kwa hiki ambacho nimekifanya. Lakini tukijumlisha wastani wa marks ya shule zote zile, tutapata shule ambayo imefanya vizuri. Best school yeye tunampatia ngao kama ni ambao ni hizi hapa.
Ambazo ndio kama hizi
Kama ni class 4 tutampatia class 6 au class 7. Tarehe 28 mwezi huu tunakwenda kufanya interschool yetu ya kwanza kwa mwaka huu ambao ni kwa mwaka huu ambako mpaka sasa hivi tuna shule 48, lakini tunatarajia kwamba shule zitaweza kuongezeka zaidi.
ya kwanza. Shule ngapi ambazo zitashiriki? Sio haba.
Kwa tunachokifanya ni nini? Huyu mtu akishinda hii ngao, kwa mfano sasa hivi tunafanya interschool ya class 7. Ngao ambayo inakwenda kushindaniwa ni hii hapa. Sasa hii ngao shule ambayo itaishinda kwa mara ya kwanza si ya kwake, tunaiandika kwamba best wa mwezi March ni shule fulani.
Atabandika kadude fulani.
Tutabandika kile kama ki gold fulani. Lakini huyu tutamwambia kwamba wewe utakaa nayo hii mpaka mwezi wa 5, unasubiri mtihani mwingine. Unatakiwa kupigania hii. Je, utabaki nayo ama atajitokeza mtu wa kuweza kuichukua? Kwa maana yake ni nini hapo? Wakati hii shule ina fight kuweza ku maintain hii ngao, maana yake ufundishaji utakuwa ni mkubwa zaidi. Watoto watapata muda mwingi sana Wa kuweza kusoma ili washindane ngao isiweze kuondoka kwao. Wakati hili linafanyika sasa, ndio tunainua sasa kiwango cha elimu. Kwa at the moment wakati mtu ana focus kupata ile dhahabu, akimbilie ili nishinde pale nipate gold, ndio sasa tunaongeza pia mbio za kukimbia. Kwa mwezi wa 5 atashindania, akishindwa tutaweka huku nyuma kwamba mshindi wa pili ni shule nyingine. Tutaichukua ile ngao tutamkabidhi shule nyingine, tutamwambia asubirie mwezi wa 8, anapigania tena hiyo ngao.
Kwa mmekuja na dhana ya motisha kwa sura hii.
Yeah, exactly.
Unadhani dhana ya motisha ni gap, ni tatizo kubwa kwa shule zetu?
Kubwa kubwa kubwa, kubwa sana, kwa sababu ni kwamba wengi tunachokiangalia ni shule yangu imefanya nini, lakini kwa nini tusitengeneze hali ambayo itamfanya huyu mtu atrive kuangalia watoto, yani namna gani ambavyo naweza nikawatengeneza watoto wangu ili tufikie kwenye yale malengo ya kufanya vizuri. Kwa maana ya kwamba unapozungumzia labda mtu ana ndoto za shule yake kuwa shule ya kwanza, kukua kitaaluma, sawa. Anapokaa tu kusema kwamba okay, mimi nahitaji shule yangu ikue kitaaluma, sawa, anafanya nini? Lakini wakati yeye analifanya hilo, mtoto, sijui kama unanipata vizuri, yani mtoto huyu anatengenezwaje ili kuweza kushiriki? Kwa mfano sisi hii mitihani shule za binafsi hazihusiki kwenye swala lolote zaidi ya kwamba ukishaingia makubaliano sisi kwamba uko tayari kushiriki kwenye mitihani yetu, sisi hiyo mitihani itatungwa, itafikishwa kwenye shule yako na wasimamizi kutoka taasisi ya Teachers Junction wataisimamia hiyo mitihani, itarudishwa Teachers Junction. Sisi tutafanya marking ya hiyo mitihani. Baada ya kufanya marking ya hiyo mitihani, tutaandaa ripoti sisi bila shule yako kuhusika kufanya chochote. Wala sio mwalimu wa shule hii anatoka kwenda kusimamia shule nyingine. Hapana, anakuja mwalimu kwa shule yako ambayo humfahamu kabisa.
Kwa Teachers Junction mna walimu au ndio wale wanaosubiri
Yeah, sisi kama Teachers Junction ni wale at the moment mwalimu amefika, tumeangalia uwezo wake labda ni mdogo, tukamwambia okay, anatakiwa kufanya labda mafunzo wakati huo anasubiria, ama wakati huo sasa tumeshajua mahitaji yake ni yapi, sasa tunamwangalia yeye, tuna reflect na soko lake.
walio kwenye makutano?
Kwa hiyo tunaweza kumtumia pia kwamba akaja kwenye shule ile akajifunza namna gani ambavyo shule zinaendeshwa, akasimamia ile mitihani, kuna kitu ambacho anajifunza kikubwa pia.
Ni zoezi la kwanza, mtihani utakuwa wa kwanza tena ngapi umesema?
No, kwa mwaka huu wa 2018, ndio maana hizi ngao ukiangalia imeandikwa Inter Schools Exams and Consultants Class 7 2018.
Kwa mwaka huu.
Kwa kila mwaka tunakuwa na almost
Lakini huu utakuwa ndio mwaka wa kwanza katika zoezi hili, sio?
hapana, imeanza 2017.
Aha, 17.
Kwa 2017 tulikuja kwa zawadi nyingine, tuliwapatia watoto vitu kama madaftari, tuliwapatia vitu kama school bags kwa wale ambao walifanya vizuri. Tukasema kwamba hapana, hebu twende mbele zaidi, tuiangalie hii. Tunataka afikie hatua hii, tunatazama sana kwamba hii ngao ya class 7 ni mkoa gani ambao utaichukua hii ngao. Nadhani hili tukio utakuwepo pia Faraja. Tunataka afisa elimu wa mkoa fulani ampokee mtoto aliyekuja Dar es Salaam kuja kushindania hii ngao.
Bila shaka.
Na wana Dar es Salaam, je, wataiachia ngao iende mikoani? Actually pia nao ni vigumu.
Katika shule 40 na umesema zitakazoshiriki katika mwaka huu ziko za nje ya mkoa wa Dar es Salaam.
Yeah, tuko na shule mpaka sasa hivi ni mikoa 12 kwa Tanzania. Kwa hiyo ni kwamba
Mbona shule ni chache ukizingatia na idadi ya
yeah, actually tulichokifanya pia kuna vitu ambavyo tunaviangalia actually, sababu bado tuna come up, tunakuwa ni kwa wale ambao waliweza kutusikia, wale ambao tuliwafanyia visitation. Lakini pia tunajaribu kuona kwamba kila, kwa sababu huwa tunakuwa na focus. Tunasema okay, labda mtihani huu tutahusisha shule 50 tu. Tunataka tuangalie sisi kwanza kama taasisi, sababu pia unapopokea shule nyingi zaidi, kwa maana pia hata wewe management ni ngumu zaidi.
management yake itakuwa ngumu? Mapokeo ni yapi mpaka sasa kwa wale ambao wamekubali kushiriki?
Actually, mapokeo ni makubwa kwa sababu pia hata tarehe 31 mwezi wa kwanza tuliwaambia wale ambao wameshiriki wamejiunga kwamba ukiwa memba wetu tunakufanyisha mtihani wa kwanza wa bure kabisa, na tuliweza kuzifanyisha hizi shule zote ambazo zilijiunga mtihani ambao ni bure kabisa. Tulitengeneza huo mtihani, ikasafirishwa, ikafanywa, tukawapatia bure kabisa kwamba hii ni picha halisi ya mitihani ya interschool. Kwa hiyo karibu kwenye ngao.
Kwa shule zinazoshiriki zinachangia gharama za uendeshaji.
Yeah, of course, yeah, ni gharama. Gharama za uendeshaji zipo kwa sababu ni kwamba hizi ni ngao, lakini pia ile ni mitihani na inasetiwa ni gharama, inatolewa kopi ni gharama, wasimamizi ni gharama, tukifanya marking ni gharama ambazo taasisi inaingia. Kwa hiyo shule huwa inachangia.
Njama Salum, nikushukuru sana na kila la heri, na bila shaka atakushirikisha katika makala yetu ya Ufunguo inaangazia pia masuala ya elimu.
Yeah.
Nakushukuru sana kwa kushiriki nasi katika Morning Trumpet.
Nashukuru sana.
Asante sana Teachers Junction. Afisa miradi huyu kutoka Teachers Junction ni Njama Salum ambaye akijaribu kutueleza namna ambavyo taasisi binafsi zinaweza zikachangia ukuaji wa Sekta ya elimu hapa nchini. Asante kwa kuwa nasi, tunakwenda mapumziko mafupi.